Inasemekana kwamba kabla Dar es Salaam ya leo kulikuwepo na mji wa kale uliopotea unaoitwa Rhapta, uliokuwa mojawapo ya vituo vikubwa zaidi vya kibiashara Afrika Mashariki takriban miaka 2000 iliyopita. Mji huu ulitajwa kwenye maandishi ya kale ya Wagiriki na Warumi kama kitovu cha kibiashara kati ya Afrika, Uarabuni na India. Lakini cha kushangaza ni kwamba mahali halisi ulipokuwa bado ni kitendawili hadi leo. Watafiti wengi wanaamini mji wa Rhapta uliangamia kutokana na mabadiliko ya mazingira, mafuriko makubwa au kuzama kwa ardhi katika maeneo ya pwani, jambo lililosababisha kufunikwa na maji au matope kwa muda mrefu. Kutokuwepo kwa mabaki yaliyo wazi kuufanya mji huu kuzungukwa na simulizi na nadharia nyingi, na ndiyo maana mara nyingi husikika ikisemwa kuwa kuna mji uliozama karibu na Dar es Salaam, hata kama Dar es Salaam yenyewe ilianzishwa baadaye. Swali: je, Rhapta ni mji wa kweli kihistoria? Ndiyo, Rhapta ni mji unaotajwa wazi katika vyanzo vya kale vinavyoaminika. Vyanzo vya kale vya Periplus of the Erythraean Sea, karne ya kwanza kabla ya Kristo, maandishi ya Kigiriki ya mfanyabiashara wa Mediterania, Claudius Ptolemy, karne ya pili kabla ya Kristo, mwanajiografia wa Kigiriki. Vyanzo hivi vinautaja mji wa Rhapta kama bandari kubwa zaidi kwenye pwani ya Afrika Mashariki wakati huo, kituo cha kibiashara cha ndovu, pembe za faru, dhahabu, ngozi na kadhalika, sehemu ya mtandao wa biashara uliounganisha Afrika, Arabia, India na Mediterania. Hivyo hakuna ubishi miongoni mwa wanahistoria kwamba Rhapta ilikuwepo. Swali ni je, Rhapta ilikuwa karibu na Dar es Salaam ya leo? Hapa ndipo kitendawili kilipo. Bado hakuna makubaliano kamili. Nadharia kuu za wasomi, watafiti wengi huweka Rhapta kama kusini kidogo ya Dar es Salaam, eneo la delta ya mto Rufiji au kati ya Bagamoyo, Rufiji na Kilwa. Na sababu ni maelezo ya kale yanayotaja mito mikubwa, bandari ya asili na fukwe zenye kina kifupi. Ramani za Ptolemy zina makosa ya vipimo, lakini zinaonyesha eneo la jumla la pwani ya Tanzania ya leo. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaosema Rhapta ilikuwa Dar es Salaam, bali ilikuwa katika ukanda huo wa pwani. Swali lingine ni je, Rhapta ilizama ama kufunikwa na maji? Inawezekana, lakini haijathibitishwa. Mambo yanayoungwa mkono kisayansi: pwani Afrika Mashariki imepitia mabadiliko ya kina cha bahari kwa maana ya sea level changes, mafuriko ya delta za mito na kujikusanya kwa matope kwa maelfu ya miaka. Mfano, miji ya kale ya pwani duniani kama Heracleion huko Misri imewahi kuzama na kufunikwa, lakini hakuna mabaki ya akiolojia yaliyochimbuliwa rasmi baharini au nchi kavu yanayothibitisha Rhapta ilizama. Inawezekana pia iliachwa polepole kutokana na mabadiliko ya biashara, ilifunikwa na mashapo ya mto hasa Rufiji, au ilibadilika jina na kuendelea kama makazi mengine ya baadaye. Hivyo wazo la mji uliozama karibu na Dar es Salaam ni nadharia ya kuvutia, si ukweli uliothibitishwa. Swali lingine ni kwa nini hakuna mabaki ya wazi hadi leo? Sababu kuu zinazokubalika ni kwamba ujenzi wa kisasa wa pwani, hasa Dar es Salaam, delta za mito hufunika mabaki kwa matope mazito. Utafiti mdogo wa akiolojia wa bahari kwa maana marine archaeology Afrika Mashariki, lakini pia vifaa vya utafiti wa chini ya bahari ni ghali. Kutokuwepo kwa ushahidi si ushahidi wa kutokuwepo, bali huonyesha changamoto za utafiti. Je, simulizi hii ni hadithi tu? Hapana, lakini si ukweli kamili pia. Ukweli, Rhapta ilikuwepo. Ilikuwa kitovu kikubwa cha biashara. Ilikuwa katika pwani ya Afrika Mashariki. Leo ni Tanzania, lakini bado ni kitendawili. Mahali halisi ni wapi? Ilitowekaje? Je, ilizama ama iliachwa? Kiufupi, simulizi ya Rhapta ina ukweli mkubwa wa kihistoria, lakini madai ya kuwa ni mji uliozama karibu na Dar es Salaam bado ni nadharia isiyothibitishwa kisayansi. Ni mojawapo ya mafumbo makubwa ya historia ya Afrika Mashariki yanayosubiri ushahidi wa akiolojia. Niliyekuletea simulizi hii ya kuvutia ni Voice of Siraji kutoka 96.9 Afya Radio Mwanza. Karibu kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi za kuvutia kama hizi.